Zaburi ya 19 ule mstari wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema mchana husemezana na mchana. Hebu sema mchana husemezana na mchana. Mchana unasemezana kitu gani na mchana? Viko vitu vingi sana ambavyo mchana na mchana vinasemezana. Nataka ujue ya kwamba mchana wa leo una mawasiliano na mchana wa kesho. Na mchana wa leo ulishafanya mawasiliano na mchana wa jana. Mchana wa jana ulishatoa taarifa zako kwa mchana wa leo. Kwa hiyo mchana wa leo unakujua vizuri, maana ulishaambiwa na mchana wa jana. Mchana husemezana na mchana. Usiku hutolea usiku maarifa. Usiku unawasiliana na usiku mwenzake, mchana unawasiliana na mchana mwenzake. Siku ina mchana na usiku, na Mungu ameweka utaratibu kwenye siku. Mchana huwasiliane na mchana, usiku huwasiliane na usiku. Kwa kama umesimama leo ukaweka nadhiri kati ya mashahidi walioko ni hii siku ya leo, na huu mchana una rekodi, unachukua hiyo kumbukumbu, kama vile wale wajumbe wa kamati ya harambee wanavyopita wakiandika wakiweka rekodi, na mchana nao unafanya kazi yake, una rekodi na haukosei, unaweka rekodi sawa sawa juu ya nadhiri ambazo umemwekea. Halafu huu mchana wa leo unatoa taarifa kwa mchana wa kesho, mchana wa kesho unatoa taarifa kwa mchana wa kesho kutwa, mchana wa kesho kutwa unatoa taarifa kwa mchana wa mtondogoo. Kwa hiyo hiyo siku ulioweka nadhiri mpaka mchana wa leo una taarifa zako, kwa sababu usiku unawasiliana na usiku, mchana unawasiliana na mchana juu ya habari za maisha ya kwako. Yoyote yale, mahali popote pale, chochote utakachofanya, nataka ujue kwamba rekodi zako na kumbukumbu zako na ripoti zako zinasafiri siku hata siku.